Bwana, karibu tena kwenye Call Media kwa habari za moto kama hizi. Hapa nipo na wenzangu, na mmoja wetu hapa
Kolo Boys one.
Yeah, Tete Mwamba hapa.
Nipo na Tete Mwamba na Call Boy kama kawaida. Hii story mi jana usiku bana nilicheki afu nikaipotezea kiasi fulani, lakini nimeona inafaa iruke tu. Au unasemaje?
Yeah, sure. Story ni story fulani hivi ambayo imekaa imetulia safi kabisa yani sana.
Imekaa kizazi yani. Imekaa kizazi. Bana kama mnafahamu ile tukio la Uhuru lenye ilitokea bana la bana Adamu kumsukuma, sijui niseme alimpa mtama, sijui nani Adam Mbasha.
Alipigwa mtama nanilia
Adam Mbasha. Nani? Adam sio Adam, nani Mbasha nani?
Emanuel Mbasha
Emanuel Mbasha,
Emmanuel Mbasha
alipigwa mtama mmoja hatari sana yani.
yeah.
na Mr.
Usiseme hivyo bana.
Adam.
Yeah. Sasa bana Adam bana ameomba radhi kwenye mitandao ya kijamii, kaomba radhi kwa rais, pia ameomba radhi kwa Adamu. I mean not Adam, Emanuel Mbasha.
Emanuel Mbasha.
Yeah. Yo bana Adamu ameandika hivi kwenye Instagram yake.
Lakini tukiachana na Adamu kuomba msamaha, muda mwingine tukiwa yani kitu alichokifanya Emanuel Mbasha ni kama kumdhalilisha mwenzie, japo Adamu ameamua tu kuchukulia ile kiutu uzima kwamba sababu wote ni celebrities afu wote ni public ambao ni mamodo kwa watu wengine, labda sijajua, lakini kwamba kila mtu yuko na emotion zake, lakini alichokifanya Flora Mbasha kumwita mwenzie bangi juu ya jukwaa
Sio Flora mzee baba.
Ni Emanuel Mbasha.
Emanuel Mbasha.
Bwana Adam Mchomvu, mimi naona kwa upande mwingine alichokifanya yeye pale alifanya ni kwa sababu ya hasira. Na kila mtu hapa anajua ukiwa na hasira unaweza ukafanya kitu ambacho
afu usijielewi ile.
Utegemee.
unaweza ukaja kukijutia baadaye. Kwa hiyo pale hata pia Adamu alikosea sawa kumpiga, ila
Yeah. Okay, bana, hii iko hivi. Hii bana Adam Mchomvu amesema hivi. Kwanza ni muombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pili, Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea tukapishana kauli jukwani na bwana ndugu msanii mwenzangu. Nimepokea simu mbalimbali za viongozi wa serikali wakinifahamisha namna nilivyopaswa kufanya wakati wa shambulio lile la mimi kuitwa Adamu. Unajua we ni bangi sana. Kwa pamoja nimewaelewa. Kwanza hapo tunasemaje hapo?
Lakini mimi naona alichokiongea Adam kinamata sana na social, sababu kweli lile tukio lilibeba watu wengi na watu wenye heshima zao na lilikuwa linatazamwa na watu wengi. Kwa upande wangu mimi naweza nika Emanuel Mbasha alikosea kwa kumwita mwenzie bangi na pale ni mbele za watu. Kwa yani Adamu kile kitendo nahisi kilimkasirisha sana. Mimi nitoe tu pongezi kwa Adam Mchomvu alichokifanya, sababu amethamini kwanza uwepo wa viongozi pale na nafasi waliompa kwa ajili ya kuendesha sherehe pale.
Yeah. Hiyo pia Adamu bana amemaliza hapa, akasema hiyo ilikuwa ni alimeanza mwanzo, kaenda kwenye peji ya pili akasema
hapana.
Yeah.
nikutake radhi pia Emanuel Mbasha, mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe, kilichotokea ni kukwazika na kauli yako uliyotoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Sisi wote vijana kuna muda tunakosea na tunawekana sawa, japo njia zingine si nzuri. Asante kwa jeshi la polisi chini ya IGP Simon Sirro kwa maelekezo yenu, nitayatii, na kwa sasa mimi ni balozi wenu wa hiari kabisa. Hapa akaweka alama ya bendera ya Tanzania. Bwana
Lakini Mr. Koroboi, unaoneje hili tukio kwa yani Emanuel Mbasha kwa kumwita mwenzie, unajua we Adamu ni bangi sana.
Kiufupi kumuita Emanuel Mbasha, kumuita Adamu we ni bangi pia alikosea.
Yeah.
Alikosea sana, lakini ukiangalia kwa pale Adamu ni mtu ambaye alitakiwa asireact kwa ugomvi sana, yani angereact tu Alafu angemtafuta pembeni, sio kuchukua hatua ya kwanza kumpiga.
Ah, hapana bwana. Unajua sometimes kile kitendo kinakera sana. Afu Adamu sikujua kwamba yeye yani alionaje kwamba yani Emanuel Mbasha mwite, unajua wewe ni bangi sana, unajua ile mtu kama wewe lazima utake action za haraka haraka yani.
Lakini hapa cha mimi nimekiona hapo kwamba huyu Emanuel Mbasha bana aliongea kiutani tu. Yaani haikuwa ile serious kwamba wewe ni bange tu, hamna, kama tu kiutani tu kama kishikaji tu. Wewe bange nini?
Lakini ukumbuke katika huo utani kuna aina za utani pia. Ule ni utani ambao ulikuwa unaendana na ukweli, na tukiangalia Adam Mchomvu alikotoka ni kwamba hayo mambo alikuwa anayafanya zamani. Kwa na kile kitendo cha Emanuel Mbasha kumwita mwenzie ni bangi, nahisi kikawa kimemkumbusha mengi na akahisi kama anadhalilishwa kwa pale.
Mimi naona Adam kumpiga Emanuel Mbasha hapana, alikosea yani. Hata kama mtu amekuita yeye ni bangi, pale hakutakiwa kureact kivile. Yeye ni mtu mzima, kwa nini ampige?
Alafu sema ukizingatia alikuwa mbele ya watu wengi nini alafu
Yeah, of course.
Viongozi wakubwa kitaifa nini.
Eh.
Okay, poa basi cheki hapa kwenye page ya Adamu hii, alafu kuna comment za watu mbalimbali hapa. Nikiangalia watu wanasemaje kwanza hapa. Nikiangalia hapa mmoja hapa kuna hii Choreographics ime comment Choreographics imesema nilikuwa natafuta kweli huu mtama wa kisulisuli. Eti nilikuwa natafuta kweli mtama wa kisulisuli.
Watu wanachukulia hili tukio kama ni fun vile.
Yeah, alafu pia kuna mwingine anasema mara ya mwisho huyu anasema Suma Kijaji. Anasema mara ya mwisho kuona ule mtama ni kwenye movie ya Van Damme.
Unajua ukianza kuangalia Watanzania ni watu wa utani. Kwa hiyo yani lile tukio wamechukulia kama comedy sasa yani.
Yeah. Kiutani. Hapo sema kikubwa mtama tunao.
Zidi kuona hapa tunaona comment za kina,
Cheki hapa amesema eti ule mtama ulikuwa wa kiwango cha uchumi wa kati.
lakini pia mwenye nikitazama hapa naona kuna wakina Young Dar es Salaam hapa,
Young Dar es Salaam ameweka hapa. Alafu kuna huyu bana anaitwa Salimi Swags.
Simswax.
Yeah, kama hapa Young Dar es Salaam ikatokea.
Kijana kutoka kwenye kundi la OMG Mr.
Yeah.
Salmin Swags.
Comment ni nyingi sana, nyingi.
Comment nyingi alafu
Lakini tu mimi naweza nikasema hivi kwamba yani ili tukio ni limetokea, ndio tukio kwamba ni celebrities wamedhalilishana pale jukwani, lakini ukianza kuangalia maoni ya Watanzania wachache sana wamechukulia lile tukio kwenye userious, lakini most of them yani ni kama wameweka kama ni sehemu ya comedy yani kwamba wamefurahishwa tu na kile kitendo yani.
utani comment. Amefurahia tu eti. Yeah. Yeah, ila nasema kweli kama mimi mwenyewe japo kwa nitaki kile mwenyewe nimefurahisha tu kama yani mimi nimefurahisha kama kiutani utani tu, sio kama ile kwa serious kama nini ama. Basi bon.
Call Media kwa habari za udaku, siasa, michezo, burudani, afya na mengine mengi.
Yeah. Usisahau kusubscribe hapo chini. Weka subscribe hapo.
Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Okay, goodbye.